Tumekwisha kutua Eswatini tayari kwa Nsingizini Hotspurs. Tuko na mwamba GB64 Shehe GB64, tunasema Sheikh Abdul Hega.
Ustaz.
Niko sawa Shehe?
Uko sawa, uko sawa, uko sawa. Kwa sababu kwa sasa tumetoka kufunga ndoa, leo ni siku ya 5 leo. Kwa hiyo tayari kwa mujibu wa sisi Waislamu, ukishaoa basi ushatimiliza nusu ya Uislamu. Kwa hiyo sasa hivi ni sala 5, hakuna tena masiala na kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kimya kimya lakini mwamba.
Si ndoa zetu tunazifahamu bwana, hazina nani, kwa sababu ni mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu anasema yafanyike haraka. Sawa, pasipo na gharama yoyote. Umeelewa bwana? Kuzuia hilo swala lisifanye nini, lisifanyike. Swala la umauti, sawa, mtu pindi anapokufa anatakiwa azikwe haraka. Umeelewa? Kwa halitaji limsubirie mtu hii. Swala la tatu, mtu anapotaka kusilimu dini, kule tadi, anatakiwa asilimishwe haraka. Na swala la tatu, sawa, ambalo ni kubwa, ni swala la ndoa. Pindi unapoona dalili ya watu wawili wanataka kuoana, basi watakuwa waozeshe oane. Kwa hiyo haipaswi mpaka waanze kusubiri, si Ngwale ajue, si Sanga ajue, si nani. Tutachelewesha. Mtoto kataka kuolewa, basi kaolewa haraka. Mambo mengine sasa ndo atafuata, ndo tutaalikana sherehe na nini, lakini swala la kufunga ndoa ni swala litakuwa lifanyike haraka.
Sawa, GB64, kikosi chako kimekwea pipa na kimeshatua Eswatini tayari kwa Nsingizini Hotspurs. Kama wana Simba mmejiandaje kwenda katika mchezo huu?
Kwanza kikubwa sisi tumejiandaa vizuri. Sisi tumejiandaa vizuri kama unavyofahamu. Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Ni timu yenye experience kubwa katika mashindano ya nini? Ya kimataifa. Sawa, na ardhi ya kusini kule inatutambua Simba ni timu ya aina gani. Ardhi ya Eswatini inatujua kwa sababu hii Nsingizini yenyewe watu wengi hawaijui. Nsingizini ndio ile Swallows tuliocheza nayo kipindi kile. Sawa, imeuzwa ikabadilishwa jina ndio ikaitwa nini? Nsingizini. Lakini hii timu ilikuwa inaitwa nini? Swallow, ilikuwa inaitwa Swallows. Msimu wa 18 19 tulicheza nao, walikuja hapa Dar es Salaam tuliwafunga 4-1, tukaenda nyumbani kwao tukawafunga 4-0. Kwa ndio timu hii ambayo imefanya nini? Imebadilishwa jina. Kwa hiyo inaitwa Nsingizini kwa sasa. Kwa hiyo wanaijua Simba vizuri, na hata ardhi ya South inaijua Simba vizuri kwa sababu tulishaingia kule, tushaingia na Jwaneng Galaxy Botswana, kwa sababu hizi nchi zote zinapakana pakana. Botswana tulishaingia, umeelewa bwana? Hatujawahi kufungwa Botswana, umeelewa bwana? Hata huko Eswatini hatujawahi kufanya, hatujawahi kufungwa. South Africa yenyewe tumefungwa goli 1-0 tuna nani? Na Orlando Pirates. Umeelewa? Na Kaizer Chiefs ndo alifanikiwa, alitufunga goli 4. Lakini walikuja huku walikiona cha mtema kuni. Kwa hiyo timu za kusini zinatufahamu vizuri. Umeelewa? Zinatufahamu vizuri. Hata Bravo, hata huyu tulomtoa, umeelewa bwana? Vile vile Gaborone anaifahamu Simba vizuri. Wewe mwenyewe umeona tumeenda pale kwao tumefanya nini? Tumetoa tumewafunga 1-0, tukaja huku tukatoa nao sare. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inaelewa kucheza mashindano ya kimataifa, especially mechi za away, inajua iingie vipi, icheze vipi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi chetu kilichokwenda kule.
Sawa, katika safari ya kikosi kile wachezaji kadhaa hawajasafiri na kikosi cha mnyama Simba. Tuanzie kwa Musa Pinpin Camara. Kuna baadhi ya mashabiki ni kama wameonyesha wasiwasi. Mwamba goalkeeper namba 1 wa klabu hajasafiri, pengine wana wasiwasi eneo la goli aliko salama.
Musa Kamara bado sawa, bado fitness yake haijawa nzuri. Hata timu ya taifa kama ulifuatilia alikuwa bench, umeelewa bwana, ameitwa lakini alikuwa nini? Alikuwa bench. Bado recovering yake imekuwa sawa haijapatikana kwa sababu aliumia ile mechi na nani? Na Gaborone. Kwa hiyo huwezi ukamjumuisha mchezaji ambaye tayari unajua huyu ana nini? Ana majeruhi. Lakini kwa golikipa aliyekuwepo Yakubu, yule ni Tanzania 1. Sawa, wote tumeona kwenye chani alichokifanya, tumeona anavyoitumikia timu ya taifa. Ni golikipa ambaye tayari ana experience ya mashindano ya kimataifa. Mimi sina wasiwasi, kuanzia vimo wako vizuri, saving wako vizuri, umeona bwana, hata chini ya sasa hivi footwork vile vile yuko vizuri. Umeelewa? Kasoro yake ni ndogo tu, lakini nadhani anazidi kupata nini? Experience. Kwa hiyo kwa swala la experience kwa mashindano ya kimataifa, Yakubu bado yuko vizuri. Ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa mimi nadhani atalilinda goli la Simba. Goli la Simba liko kwenye mikono salama ya Ayubu.
Kwa hiki ambacho umekizungumza, ina maana hakuna pengo la Musa Pinpin Camara.
Pengo la Musa Pinpin Camara alipo, sawa, kwa sababu tayari tuna Tanzania 1. Yule ni Gina 1, huyu ni Tanzania 1. Sasa Tanzania 1 sio Tanzania 1 ambaye anakaa bench, Tanzania 1 ambaye anaedaka. Umeelewa? Mechi zote za nini za za kimataifa za timu ya taifa ya Tanzania, kuanzia chani mpaka mashindano ya kufuzu kombe la dunia mpaka kufuzu AFCON. Bado yeye ndo anayefanya nini, anayetumika. Kwa hiyo mimi sina shaka, naiona kabisa Simba, goli la Simba liko kwenye mikono salama la Yakubu.
Kwa kile ambacho amekionyesha Yakubu Suleiman kwenye michuano ya CHAN mpaka sasa na kwenye timu ya taifa, unaona akienda kufanya zaidi kwenye klabu ya Simba hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi nadhani tunaenda kumwimba kwa sababu ndio golikipa pekee kwenye chani, golikipa namba 2 kwenye chani aliyofungwa magoli machache. Sawa, kwa hiyo ukichukua kipa bora basi makipa bora watatu lazima Yakubu Suleiman tutafanya nini? Utamweka. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Yakubu Suleiman. Mimi naona kabisa anaenda kufanya zaidi ya kile alichokifanya nini? Alichokifanya kwenye chani, kwa sababu huku ana mabeki bora, ana Lucien Derok, ana Karabu, vile vile ana Nangu. Sawa, kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa kwamba goli la Simba liko kwenye mikono salama.
Vipi pengo la Mohamed Bajaber? Hatujamuona kwenye mechi kadhaa, ameingia akiwa majeruhi. Wengine pia wana wasiwasi hapa. Kwa upande wako vipi kukosekana kwake katika michuano hii dhidi ya
Kwa sababu bado hajaanza kutumika, huwezi ukasema ni pengo. Kwa hiyo mimi naona bado sawa, bado yeye kashaanza mazoezi, lakini huwezi ukajumlisha kwenye kikosi kwa sababu bado ile fitness yake haijafanyia, haijarudi, ndio kwanza ameanza nini mazoezi, lakini bado hajacheza na timu iliyokuwepo huwezi ukasema pengo. Kwa hiyo timu aliyokuwepo sasa hivi labda ungesema Mpanzu kama angekuwa yupo ungesema pengo, Suleiman Mwalimu labda ungesema pengo, Kebudo Mutale ungesema pengo, lakini bado Simba ina wachezaji wengi ambao wanacheza type ya Bajaber. Wapo wengi, kina Joshua Mutale wapo, Kibu Dennis yupo, wachezaji wengi wako vizuri, kina Neo Maema wote wako vizuri.
Vipi kwa upande wa huyu nani mchezaji Alassane Kante, naye hajasafiri na kikosi. Huoni kama kuna pengo lake pia, kwa maana ukiachana na Musa Pinpin Camara Bajaber, lakini Alassane Kante kwa upande wako?
Kwa Alassane Kante kwa sababu alishaanza kutumika, sawa Alishaanza kutumika yule, unaweza ukasema kwamba amekosekana kweli kwa sababu alishaanza kutumika, lakini huwezi ukasema ni pengo kwa sababu tayari ndani ya Simba kuna wachezaji 30 na ukichukua defensive midfield tunazo wengi. Kuna Mzamiru Yassin ambaye amesafiri na timu, yuko vizuri, ana experience kubwa na anaijua Aliza Eswatini vizuri tu, na ukija kuna Kagoma, sawa, yuko vizuri. Yani bado tuna namba 6 nyingi. Kuna Kamara, Nabi Kamara bado ana uwezo wa kucheza kama namba 6 kwa sababu Mligo yupo anacheza namba 3, Kamara anaweza kama akacheza kama namba ngapi? Namba 6. Kwa hiyo bado viungo tuna wengi sana. Kwa hiyo bado hakuna pengo la Alassane Kante.
Kwa namna hiyo hawa wachezaji wote kukosekana kwao haiwezi ikawa ni zuio kwa mnyama Simba kuingia hatua ya makundi.
Haiwezi kawa zuio, na ndio hapa unapata picha halisi ya kuwa na kikosi kipana kwamba Simba ina kikosi kipana. Yoyote akiwa hayupo tayari kuna mtu analikava. Si umeelewa? Leo unapozungumzia namba 9, so hata awe majeruhi, kuna mtu anaitwa Mukwala. Mukwala akiwa majeruhi kuna mtu anaitwa Suleiman Mwalimu. Mwana mchezaji pekee aliyecheza kombe la dunia. Sawa upande wa East and Central Africa huko. Si umeelewa? Kwa hiyo tuna wachezaji wengi ambao ni nini? Ambao wakubwa. Si umeelewa? Unapozungumzia upande wa kulia kama Kibwa yupo kuna Joshua Mutale. Si umeelewa? Ukienda upande wa kushoto Mpanzu. Kuna yani wachezaji ni wengi. Ukija namba 10 kuna Jincha Zawa, kuna nani Morris Abraham. Si umeelewa? Kwa hiyo yani namba kubwa sana ya wachezaji, kuna kina Neo Maema. Kwa hiyo wachezaji ni wengi mno. Ukija masenta back hapa ndo usiseme wameondoka watatu. Kaondoka Karabu, ameondoka Lucien Diruku, ameondoka na Wilson Nangu. Ukienda upande wa kulia kaondoka Kapombe, yuko Duchu. Ukija upande wa kushoto kuna Mligo, kuna Kamala. Sasa timu ina mashaka gani? Golini ndo usiseme kuna Abel. Si umeelewa? Bado yuko vizuri na ana experience kubwa, ni golikipa mkubwa. Isipokuwa apate nafasi tu. Kwa hiyo Simba tuna kikosi ambacho kimesheheni. Tuna kikosi kipana sana.
GB64, mchezo wa kimataifa mlianza na Gaborone United. The way mnyama alivyocheza ni kama watu wana wasiwasi, lakini ukiangalia na mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, mnyama alipoteza kwa goli 4-1. Haiwezi kukupa wasiwasi wewe katika mchezo huu.
Simba ni materialist team, ni timu ambayo inapenda kudharaulika. Umeelewa? Na hii ni advantage kwa Simba kwa sababu wale Nsingizini wali wakisikia huku kwamba Simba amefungwa goli 4 na Al Hilal Omdurman, sio amefanywa nini, sio vile alivyocheza na Gaborone anakuwa anapata moyo, anajiamini. Kwa hiyo yeye anaingia kama mkubwa, Simba anaingia kama mdogo mdogo. Na Simba akienda kuwinda siku zote huwa awindagi kwa kutoa makucha kabisa. Huwa ananyata, anakwenda nini, anakwenda taratibu. Kwa hiyo hiyo ndo kawaida ya nini? Kawaida ya mnyama Simba.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi cha nini? Kikosi cha Simba. Huyu mwache ajiamini, kitakachoenda kumkuta pale pale nyumbani kwake, hatuamini macho yake. Ndio Simba ilivyo.
Mnyama anakwenda makundi.
Mnyama anakwenda makundi bila shaka. Shaka kwa ndugu zetu, lakini sisi hatuna shaka.
Wako Malawi GB64.
Vijana wetu wadogo zetu wako Malawi.
Wako Malawi wale wakubwa wenu wale 35 kwa 36 wakubwa zenu.
Vijana nani wadogo zetu na 35 kwa sasa unaweza ukawa mkubwa afu ukawa mkubwa mjinga. Si umeelewa eh? Unaweza ukawa mdogo lakini udogo wako udogo janja. Si umeelewa?
Una maana gani hapo?
Yani mkubwa mkubwa mjinga, alafu dogo afu dogo janja. Umeelewa? Kwani tukienda sasa hivi haya mashindano tunakwenda kucheza kimataifa, mkubwa nani?
Ukiangalia kwa renki za kafu mnyama.
Yeye ni mkubwa umri, lakini kwenye masuala ya mashindano ya kimataifa Simba ni mkubwa kuliko nini? Kuliko yeye. Si umeelewa? Sisi ni timu namba 5 barani Afrika. Umeelewa? Yeye ni timu namba ngapi? 13. Yaani wanasababisha mpaka kuna baadhi ya wachambuzi nguli tunaowaheshimu juzi katika kisherehe chao kile wanakwambia Yanga inashika nafasi ya 9. Yaani Mgwaduke ameisahau mpaka renki ya kafu. Anakwambia yani anaitia Yanga kwenye 10 bora.
Hayupo kwenye kumi bora Yanga.
Hayupo kwenye 10 bora, lakini Mgwaduke juzi ameitia. Mimi nitia wasiwasi. Mgwaduke na statistics zake zilizojaa kichwani na haki waliokuwa nayo leo amejisahau, anasema Yanga eti ni timu namba 9 barani nini? Barani Afrika. Lakini Simba ni timu namba 5. Sisi watu foji, sisi renki ya kafu ndio inazungumza.
Hivi ukimchukua Nsingizini Hotspurs, ukamchukua Silver Strikers, wewe unajua ni mtu wa football GB64. Nani kapata timu mchekea mchekea hapa?
Unajua, ngoja nikwambie jambo, ngoja nikwambie kitu. Hizi timu zote sasa hivi ni nzuri kwa sababu mchujo wa kwanza umeshafanya nini? Umeshapita. Unapomzungumzia Mzingizini, Mzingizini ameitoa timu bingwa wa Zimbabwe.
Simba bora.
Simba Bora ndio bingwa wa Zimbabwe, yeye ameenda amefanya nini? Amemtoa. Na huyu Nsingizini ndio bingwa wapi? Wa Eswatini. Si umeelewa? Na unapomzungumzia Silver Striker, Silver Striker amemnyang'anya ubingwa nani? Bata Bullets ya kina Banda. Kwa hiyo naye ni mkubwa, naye vile vile ameitoa kuna timu ya ukanda unafu. Kwa hiyo timu zote tunazoenda kukutana nazo ni bora. Atakayeleta dharau akili itamkaa nini? Itamkaa sawa. Isipokuwa advantage walioipata Yanga kwamba Malawi hapa ni ukanda ambao mpira wao tunaufahamu vizuri. Si umeelewa eh? Tofauti kule Eswatini mpira wao unajua unakuwa bora. Wenzetu kule wanalipa vizuri, Malawi hawalipi vizuri. Kwa hiyo wachezaji wao wengi wanatumia wachezaji wa ndani, lakini unapozungumzia Nsingizini wale wamechukua wachezaji Ghana, wamechukua wachezaji, wana wachezaji wa Nigeria, wana wachezaji wa South Africa, wana wachezaji Namibia. Kwa hiyo ni timu ambayo uchumi wake ni mkubwa, ndio tofauti. Kwamba Simba inacheza na timu ambayo uchumi wake ni mkubwa, Yanga inacheza na timu ambayo uchumi wake uchumi wa kati. Kwa hiyo Yanga kidogo amepata mchekea.
Anapata mchekea kuliko mnyama Simba.
Amepata mchekea kuliko mnyama. Mnyama amepata timu. Wale Nsingizini wako vizuri kiuwekezaji.
Sawa, GB, najua wewe ni mtu wa football. Hebu watakie heri Young Africans kwenye mchezo wao wa kesho bwana.
Mimi ukiweka chumba cha nyoka na chumba cha wanayanga, mimi niko tayari nikakae chumba cha nyoka.
GB
Umeelewa? Mimi Yanga namwombea mabaya, mimi Yanga na sio, yani mimi Yanga namwombea atolewe.
kaka, uzalendo kaka.
Hilo ndiyo dua langu, hakuna uzalendo juu ya hili. Umeelewa eh? Hakuna uzalendo juu ya hili. Yaani mimi ninachoomba dua langu lote, na unaona na kanzu lovai.
Kaka leo umetoka kufunga.
Sikufichi, Ijumaa ya leo hii nimeomba dua Yanga, katika miongoni mwa dua nilizoziomba zote na dua la kuiombea Yanga mabaya limo.
Kaka umetoka kufunga ndoa, watakie heri Young Africans.
Nakwambiaje? Naombea Simba mazuri, Yanga naiombea mabaya. Yaani hiyo ndio iko wazi, iko hivyo.
Kaka.
Hakuna, mimi sipendagi unafiki. Mimi siwezi nikaiombea Yanga mazuri. Ni afadhali niishi na nyoka kwenye chumba kuliko kuishi na mashabiki wa Yanga.
Tupe sababu kwa nini unakuwa namna hiyo.
Hiyo walianza wao kwa sababu wao ndio maprofesa wa kuwaombea wenzao mabaya. Kwa hiyo na sisi tunawaombea mabaya.
Oh, kuna Azam pia pale na Singida Black Star.
Azam eli kwao.
Hao nawatakia heri.
Azam eli kwao. Singida nao vile vile siwaombei mazuri kwa sababu Singida nao jamaa wote ni ndugu moja. Azam nawaombea heri. Kwa hiyo Simba na Azam mimi nadhani ndio timu zitakazoenda makundi. Singida na mwenzia nyumbani.
Singida na mwenzie?
Nyumbani.
Rudia tena, Singida na mwenzie.
Singida na Yanga nyumbani. Lakini Simba na Azam twende mbele na watafika mbali msimu huu.
Hii inatoka moyoni kabisa jibi.
Inatoka moyoni, yani moyo wangu uko mweupe uko safi. Leo nakwambia nimesali Ijumaa, Mungu ananiona. Nimeiombea mabaya Singida na Yanga, nimeiombea mazuri Simba na Azam.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Mashabiki wa Yanga mimi ninawaomba tu waiombee wenyewe dua timu yao, lakini mimi na mashabiki wa Simba wote tunaiombea Yanga mabaya. Yaani hiyo ndio ilivyo. Hiyo ndio ilivyo.
Sawa, mchezo uliopita tumalize na hili hapa GB64, hamkuweza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bila shaka mchezo unaofuata dhidi ya Nsingizini Hotspurs mashabiki wataruhusiwa kuingia pale. Kama wana Simba, mmejiandaaje kilichotokea kisijitokee tena?
Sisi tumejiandaa vizuri na tusha sana sana na kila mtu ameelewa, na adhabu tulioipata ile na Gaborone kila mtu ameiona adha yake. Tulienda kukaa sehemu yenye jua kali kwenye mchanga unaounguza, na tulifanya vile makusudi watu kae juani ili iwe adhabu kwetu. Sio kama tujaona Mwembe Yanga pale miti mingi na nini tungeweza kukaa pale au tusingeshindwa kufunga maturubai. Lakini nilimwambia Ahmed Ally, kina Chiko idara ya habari, niliwaambia wekeni skrini sehemu juani ili watu wapate adhabu. Viongozi tunaomba ili tuacheni sisi wenyewe. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tukachanga ile faini na vile vile tukakaa juani ili kuangalia ile mechi. Tumeangalia mechi juani na msemaji wetu tulimwambia tunakaa na wewe hapa. Na yeye alikubali akasema kweli tunakaa pamoja kwa sababu ili swala ni sisi ndo tulilolisababisha. Kwa hiyo ili ionekane kwamba kweli tumeumia, basi tukae juani tuiangalie mechi yetu. Na kweli tuliumia, tukapata matokeo, tukafuzu, tukaenda mbele. Kwa hiyo mechi inayokuja tunaingiza nini? Tunaingiza mashabiki. Kwa hiyo uangalizi ni mkubwa kwa watu wa Simba. Inatakiwa tusomane kwa sababu mpira sasa hivi ni uadui. Anaweza kaandaliwa mtu kuja kuiharibia nini? Simba. Kwa hiyo sisi tunatakiwa wenyewe tusomane na tujuane kwamba huyu ni mwana Simba mwenzio, na unapomuona ana kibegi ana kitu chochote tusachiane, hakuna mtu kuingia na kitu chochote mle ndani, na ukimwona mtu anafanya fujo basi tunatakiwa tudili naye, tumkamate, tumkabidhi kwenye mikono ya nini? Mikono ya sheria.
GB64 juzi bana tumeshuhudia sherehe ya Engineer Hersi Said baada ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa FIFA, lakini sijakuona kabisa ndugu yangu. Ni harusi ndio imekufanya usitokee ama kuna kingine zaidi?
Kwanza sio kuchaguliwa. Kuchaguliwa maana yake kwa kula. Ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya nini? Ya FIFA. Umeelewa? Hivi ni vitu vya kawaida. Mimi huwezi ukaniona kwenye sherehe ndogo ndogo kama hizi. Sherehe ambazo zishawakuta watu wengi, viongozi wengi washafanya nini? Wameshapatikana. Sawa. Kuna kiongozi wetu wa mpira wa Tanzania, rais wa TFF Wallace Karia, yeye ameteuliwa kuwa makamu rais wa mashindano ya beach soccer. Umeelewa? Ni mtu mkubwa sana, lakini wewe umeona kafanya sherehe? Hakufanya sherehe. Babla aliteuliwa kuwa makamu rais wa kamati ya mashindano. Wewe uliona kipindi kile alifanya sherehe au Simba alifanya sherehe? Kina Try Again walishateuliwa kuwa wajumbe. Ulishawahi kuona kina Edgar Tenga alishateuliwa kuwa hiyo hiyo mjumbe wa kamati ya nini? Ya mashindano ya FIFA. Ulishasikia Tenga alifanya sherehe? Jamali Malinzi alishateuliwa, ulisikia alifanya sherehe? Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo huwezi ukaniona mimi katika shughuli ndogo ndogo kama hizo, kwa sababu kuna viongozi wengi unaona walishapata hizo nafasi, walishateuliwa. Kwa hiyo sisi tumezizoea, labda kwa upande wa wenzetu, na ndio maana unaona wameandaa sherehe kama ile katika kumpongeza rais wao. Wana haki ya kumpongeza kwa sababu mambo mengi ni mageni kwao, si umeelewa? Mambo mengi ni mageni kwao, lakini kwa upande wa Simba sisi kiongozi akipata nafasi kama ile ni kwetu ni vitu vya kawaida, vishatokea sana. Kwa hiyo Babla alipata, Babla alikuwa makamu rais wa kamati ya mashindano, si umeelewa, ya CAF, si umeelewa? Yaani huwezi ukazungumzia mashindano ya CAF bila kumtaja Babla. Sawa, ni vitu vya kawaida sisi kwetu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Mambo mengi ni vitu vya kawaida kwa sababu hata ile sherehe yenyewe ukiangalia mambo anayozungumza ni mambo mengi ambayo yashafanywa na nini? Yashafanywa na Simba. Hata hivyo, yani wana haki kweli, yani kumsifia injinia, watu wa Yanga, sio Simba, watu wa Yanga. Ndio maana watu wa Simba huwezi ukatuona sehemu kama zile, kwa sababu mambo mengi makubwa tumeyafanya sisi. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga sasa wana haki ya kumfanyia sherehe rais wao na kumsifia kwa sababu amekuja kuwatengenezea mambo mengi. Sisi tulishaingia fainali 93, lakini Yanga alikuwa hajawahi. Injinia kwenye uongozi wake amewasababisha Yanga amecheza fainali. Walikosa vikombe mara miaka 4 mfululizo. Umeelewa? Bwakaja amewapa vikombe. Wamekosa makombe ya FA miaka 4 mfululizo, miaka 5 mfululizo. Kaja amewapa FA. Umeelewa? Hawajawahi kucheza makundi tangu 98, ndo kwa mara ya kwanza injinia anakuja ndo anawapeleka makundi. Unaona? Kwa hiyo ana haki ya kumsifia, anawapeleka robo finali. Kwa hiyo ana haki ya kumsifia nini? Lakini sio mtu wa Simba eti akayamsifia injinia. Ni watu wa Yanga ndo wana uwezo wa kumsifia nani? Injinia, kutokana na yale makubwa aliyowapa kwenye timu yao. Lakini Simba sasa hizo robo finali tushacheza 7. Finali tushacheza mara 2. Sasa kiongozi gani atakayekuja kufanya lipi? Klabu bingwa hii sasa hivi tunapambana na rekodi yetu. Klabu bingwa 74 tushacheza nini nusu finali. Sasa kiongozi akitupeleka robo finali sisi tumfanyie sherehe? Kwa Kwa hiyo ile Yanga wamemfanyia sherehe kwa sababu kweli amewafanyia mambo mengi. Kawatoa kwenye bakuli, walikuwa wanachangishana, lakini sisi hatuja, wewe ushawahi kusikia Simba ameshika wachangishana bakuli? Hatujawahi sisi, pamoja na umaskini wetu hatujawahi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani hata unajua Yanga hata li swala liwe dogo kwa wao linakuwa nini, linakuwa kubwa kutokana na nature ya timu yao. Timu yao ni timu iliyoanzishwa na watu maskini. Simba ni timu iliyoanzishwa na watu matajiri. Na ndio maana unaona hata yoyote anayeingia pale anakuwa na ile, anachukua ile roho ya kitajiri tajiri. Lakini Yanga bado, yani hata kielimu unakuta Simba imeanzishwa na watu wenye elimu kubwa, Yanga huko imeanzishwa na watu ambao ni illiterate. Kwa atakayeingia pale hata akiwa na elimu bado naye anaonekana ni illiterate. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu vidogo wao wanavikuza vinakuwa vikubwa. Lakini Simba hata ufanye kitu kikubwa kipi bado unaonekana kitu cha kawaida, kwa sababu Simba inapambana na rekodi zake mwenyewe, tofauti na Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.